Watu wawili wanaodhaniwa kuwa ni madaktari feki wamekamatwa jijini Tanga kwa kosa la kutoa huduma ya chanjo kwa mifugo pamoja na kuwatoza fedha wafugaji wadogo ikiwa ni kinyume na taratibu za sheria. Akizungumza na TBC, afisa mifugo na uvuvi wa jiji la Tanga Pauli Kisaka amesema watuhumiwa hao walikamatwa eneo la Kange jijini Tanga. Kukamatwa kwa watuhumiwa hao kumetokana na ushirikiano baina ya afisa mifugo halmashauri ya jiji na wananchi kama alivyoelekeza afisa mifugo na uvuvi wa jiji la Tanga Pauli Kisaka. Halmashauri ya jiji la Tanga bado inaendelea na zoezi la utoaji elimu bora ya ufugaji mifugo kwa wafugaji wadogo waishio jijini Tanga. Hizi ni update kutokea Uhondo TV, mimi naitwa Fadhili Komba.
Cutie.
Subacute inachanja mzee, kwa sababu tunavuta ngozi, tunachoma.
Sio mzee, sema daktari, mimi daktari.
Ah, daktari.
Hii inasema subcute. Daktari, hebu saidie, inasema subcute. Hii. Hii ndio subcute. Kwa namna moja au nyingine tunataka kuwaasa wafugaji wa jiji la Tanga, lakini wafugaji wote Tanzania, kwamba wanapotaka kufanya mambo ambayo ni makubwa kama haya, wawasiliane na wataalamu ambao wapo. Waachane na watu ambao wako mitaani ambao wanafanya kazi bila kuwa na usajili na watu ambao hawajulikani, kwa sababu madhara ya kuchanja kwa kutumia nido walikuwa wanachanja ni makubwa. Ng'ombe waweza kutoka vidonda, ng'ombe waweza kafa, wakapata hasara kubwa katika ufugaji wao. Kwa hiyo leo tunatangazia umma wa Tanzania wafahamu kwamba sasa hivi Baraza la Veterinari liko macho kuangalia watu ambao wanafanya kazi ambao hawajasajiliwa, tunaita makanjanja. Na haifanyiki hapa Tanga, tunafanyika katika maeneo yote Tanzania nzima, kwa sababu ni makubaliano kwamba sasa watu ambao watakuwa kutoa huduma za mifugo ni watu ambao wamesajiliwa, ambao wanajulikana, wanafanya kazi chini ya usimamizi wa madaktari ambao ni waliosajiliwa, ambao ni wamsaidia kazi za msajili wa veterinari.
Hawa wamekuja tangu juzi, wanahitaji, wanasema kwamba wanachanja ng'ombe wakiagiziwa na wa dokta wametoka mkoani. Kwa hiyo watachanja siku ya Jumamosi asubuhi na watatoza kila ng'ombe moja shilingi 5,000. Nikaambia sasa mimi 5,000 ila ndefu sana kwa ng'ombe wangu 14. Wakaniambia basi tutakupunguzia, utalipia ng'ombe 10 au 4 watamfanyia free.
Nimekuwa mtaani takriban mpaka sasa mwaka mmoja toka nimalize chuo mwaka 2018. Nimekuwa na wafugaji ambao nilikuwa nawasaidia katika nyanja za kutibu mifugo kwa sababu nimesomea fani hiyo. So katika kuzungukia wafugaji nilikuta kuna tatizo la ugonjwa unaitwa CBPP, huwa unawasumbua sana katika eneo hilo. Lakini wafugaji hao waliamua kukaa wenyewe na kuweza kutafuta solution ya tatizo hilo. Wakaenda TALIRI, wakatafuta dawa, wakanunua dawa, wakaja wakaniambia kwamba kijana, tunaomba ufanyeje, utuchanjie kwa sababu wewe ndio umefanyeje, umezoea mifugo yetu. Kwa hiyo mimi hapa sikuwa na kipingamizi chochote. Nikachukua chanjo, nikamwambia lakini kwa chanjo hii hapa, ile chanjo ina milizi 50 ukiichanganya. Kwa hiyo unachoma, tumepata maelekezo kutoka TALIRI kwamba tunafanya milizi 0.5 kwa kila mnyama.
Tumefanya hivyo tukujua kwamba tunavunja sheria, lakini tunaomba pia samahani, tutajirekebisha na tutahakikisha halitajirudia tena.